Kenya ni mbaya, si upotee, si ukote. Hey, Kenya mbaya, unafanya nini hapa? Mahali mbaya, potea.
We Wakenya si mko na mambo. After Dagoretti MP, Member of Parliament, namzungumzia Beatrice Elachi kumpoteza mtoto wake, Wakenya wamejikusanya na kutua kwenye mitandao ya kijamii kusherehekea kifo cha mtoto wa Beatrice Elachi. Na ni kwa nini? Kabla ya hapo, mtazamaji wangu, na kwamba uchukue sekunde yako moja upige subscription, like na kushare video hii. It is very unusual when a person dies or when a person loses a close friend, relative, parent, watu kusherehekea. Mara nyingi mtu huyu hufarijiwa na jumbe za kumtia moyo kipindi hiki anapopitia magumu. Lakini Kenya ni taifa ambalo ni la ajabu sana, haswa ukiwachezea vijana hawa wa Gen Z utakionea mambo. The last niliyoshuhudia watu wakisherehekea mazishi ya mtu kuaga dunia, inamaanisha kwamba mtu huyo alikuwa mbaya. That is why they usually say treat people the way you want to be treated. Alafu huku Kisii kuna mwimbaji mmoja anafahamika kama Sagero, wanasema rosia matanga okore moyo, yani hakikisha kwamba umetengeneza mazishi yako ukiwa hai. Hii ni kwa nini? How do you make your, utatengenezaje mazishi yako? Ni kutreat, yani kuhakikisha kwamba uko na uhusiano mzuri na watu. Sasa mbunge wa Dagoretti North ni mmoja wa wale wabunge kipindi cha maandamano ya Gen Z walikuwa katika mstari wa mbele ku criticize vuguvugu hilo. Katika video moja iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii, Beatrice Elachi mwenyewe anasikiza, yani alikuwa anasema if you don't love this country then you should leave. Sasa angalia karma. Karma, what has karma did? Mtoto wake sasa yeye ndiye ameondoka na akatuacha sisi. So I'm not celebrating the death of the Beatrice Elachi, but this should be a lesson to other politicians that you should treat always people well. You don't know what happens to tomorrow. Leo umeni treat vibaya, kesho itakustrike. Wafula Chebukati majuzi mliona venye watu walipiga dance, watu walikula. So it's like this is a normality. It's not the normal way that people should celebrate when things like this happens. This is a zombie mood. We should not be happy. Tunafaa kuhuzunika angalau tumfariji yule ambaye amefiwa. Vile vile Beatrice Elachi amekuwa akisapoti sana Rais William Samoei Ruto. Wakati vijana walikuwa walijitosa kwenye barabara mwaka uliopita kwenye maandamano ya Gen Z, alipinga akisema kwamba people should respect the president or they leave the country. Now look, his son ndiye ameondoka na akaacha hawa Gen Z. Sasa kile ambacho wakati nilikuwa napekua pekua kwenye mitandao ya kijamii swala ambalo lilistaajabisha ni the way the Gen Z stormed walistorm kwenye mitandao hiyo. Mbunge wa Kileleshwa yeye alituma rambirambi zake na kumbuka incident fulani ile ya Morara Kebaso wakiwa kwenye Bomas of Kenya. Beatrice Elachi ndiye alikuwa kwenye mstari wa mbele kusema apigwe.
Piga! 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 Morara!
Sasa cheki what has happened. Mungu naye ni nani? Ameamua achukue mtoto wake. Hakuna mtu anayejua kesho ya mtu ni nani. Kwa hiyo what am I trying to pass out? Wakenya watakutreat vile utakuwa na watreat, kama nzuri nzuri na kama mbaya mbaya. Na hebu wewe mtazamaji wangu, chukulia wewe ni mzazi alafu umefiwa, unategemea watu waje wakae nawe wakati huu mgumu, then all of a sudden you see people celebrating. That is insane. In fact, you'll feel guilty. Utajiuliza nilikosea wapi?
Nini hichi ambacho nilifanya? Kwa hiyo unapomfanyia mwenzako mabaya yatakufanyia wewe. Alhamdulillah. Sasa Gen Z mmoja, kuna jamaa mmoja anafahamika kama Malcolm, alijiuliza Wakenya jo, hapa ndo mmefika. Yaani wengine wamechukua pombe, vijana wa Gen Z ni hatari sana. Wengine leo wamechukua nini inaitwaje, kuna hii pombe inaitwa County, Mwingine akachukua Martinel, yani kwenye video ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Wengine wamechukua inaitwaje, kuna pombe fulani niliona wakisherehekea nayo. Kwa hiyo vijana wamechukua fursa hiyo kuonyesha Beatrice Elachi kwamba usidhani kwamba uko na, yani kile ile mamlaka nayo, kuna vitu ambavyo mamlaka hayawezi kukusaidia. Hata kama una mali aina gani, hata kama wewe ni president, hata kama wewe ni MP, hata kama wewe ni senator, always respect the people wenye wako in, nini, kwenye wale watu ambao hawajiwezi, hawajimudu. Kuna wale watu wa kipato cha juu na kuna wale watu wa kipato cha chini. Sasa Gen Z walipokuwa wanajaribu kupigania haki zao, Beatrice Elachi anakuja hapo anaanza kuongea matope, badala hawasapoti au awape moyo, apigania haki zao, aseme ndio kikweli rais, tunafaa to create job opportunities ili vijana wapate kazi, waache kuzurura zurura, lakini yeye bado anasupport rais. So these are things that are striked. So many, watu wamejiuliza maswali mengi na wameita kuwa ni funzo kubwa kwa wale wanasiasa wengine, angalau waheshimu wale wapiga kura. Usije ukamdhalilishe mtu, usije ukamfanyia mtu mabaya, wewe fanya your part. Na mambo kama haya wakati inapokuja, basi utapata kwamba uko na ule msukumo ama utakuwa na ile support ya watu. Mimi nilisoma filosofia. They usually say a certain philosopher alisema kwamba I am because we are. Sijui kama ni Socrates ama ni Plato. So what does this phrase mean? Yani mimi naishi kwa sababu nawategemea wengine. Yani nipo kwa sababu wale watu wengine wapo. So I am because we are. Inamaanisha kwamba sisi sote tunategemeana. So what I like to say is that continue subscribing. I'll be more with more news. I'll be back. Bye.
Yako hapo sahii anasema hii Kenya hii ni na hapotei. Kama Kenya ni mbaya, siupotee, siukote. Hii Kenya mbaya, unafanya nini hapa? Mahali mbaya, potea. Na kama upotei, ujue basi hii ni nchi yako, hakuna mahali ingine utaenda. Ukienda Dar es Salaam wanakuangalia, sema hao Wakenya wanatusi mpaka viongozi wao, hao wanakuja kutuharibia nchi yetu. Sasa utaenda wapi? Tulinde nchi yetu, tuheshimu Mheshimiwa Rais. Tukimheshimu tutabarikiwa, ndio shilingi yetu.